Ni kwa mara nyingine tena ndani ya kipindi cha Harakati Zetu, ambapo siku ya leo pia tumeweza kufika katika maeneo yanaitwa Mvinje Mmoja, ambapo kuna bwawa la samaki na nipo na ambaye anahusika na maeneo haya. Ni kukaribishe vyema kabisa ndani ya kipindi hichi, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, like na kushare. Langu jina ni Amina Ali, karibu sana. Na mama, tueleze jina lako, lakini pia tujue nafasi yako katika maeneo haya.
Jina langu naitwa Zaude Juma Saidi na mie ni katibu msaidizi katika eneo la katika ufugaji wa samaki.
Huu ufugaji wa samaki mmeanza wapi? Tunaomba historia kwa ufupi kuhusiana na ufugaji huu wa samaki tangu mnaanza hadi leo.
Ufugaji wa samaki tumeanza hapa hapa. Kwanza tumeanza kukata hapa katika kukata mikoko, shimo hili hapa la mwanzo, mpaka tukamaliza kumaliza, tukaenda tukabaka samaki baharini, tukatia humu vifaranga.
Na vipi kwa upande wa maji ya bahari? Na mmewezaje kukabiliana na mikoko? Maana sehemu ambayo ina mikoko inakuwa ina maji. Mmewezaje kukabiliana na hali hiyo hadi ikafikia mkaweza kujenga mpaka sasa hivi?
Sisi tulipokujaanza kukata mikoko palikuwa sehemu iliyokuwa kavu, tukaanza kukata mikoko, tukaanza kuchimba. Tulipoanza kuchimba hapo mpaka mimi tena, halafu baadaye nikaja nikaumwa, nikaachia wenzangu, nikaondoka. Samaki tulioenda chukua baharini tunatumia maji ya chumvi, na tukenda maji ambayo kwa maji yametoka tunatanda, ndio tukatanda na mabeseni. Tuliposhatanda na mabeseni tukawa tunaleta kwenye bwawa. Tulianza mwaka 2008 mpaka tumefikia hadi 2024.
Vipi kwa upande wa ujuzi huu ambao mmeupata, na labda mlishauriwa ama kuna sehemu ambayo mmepita kwa ajili ya kupata elimu juu ya vipi utaweza kuweka bwawa la samaki katika maeneo mengine ukiachia baharini?
Hatukushauriwa, isipokuwa tumekaa tu tukasema na sisi tujiimarishe katika shea yetu ya Mkokotoni. Tukakaa tukaunda hichi kikundi. Tulipoanza kuunda hichi kikundi tukasema jamani, na sisi tufanye mradi wa samaki, kwa sababu wenzetu wa Muwanda walianza ufugaji wa samaki, lakini sisi hatukwenda kuchukua elimu pahali popote isipokuwa sisi wenyewe ndio tulianza hii na tukafanya sisi wenyewe, hatukupata ujuzi aina popote.
Na samaki hawa kwa upande wa makazi yao inakuwaje, wanaishije maeneo haya ambayo yenyewe mmewaweka?
Kwa upande wa chakula tumebuni hivyo hivyo, tukaona hatujui chakula gani tuwape, tukasema tuchukueni mikate tuombe Mungu wanakula. Tukaanza kwa chakula cha mikate boflo, ndio tunaolisha mpaka hivi sasa,
Ni boflo tu, hamna chakula chingine ambacho mnalisha?
ni boflo tu.
Vipi kwa upande wa maji, labda ikifika muda yakiwa wamechafuka, mnatoa mnaingiza mengine, kuna process gani hapa?
Sisi hatuingizi maji isipokuwa tuko katika eneo ya mto wa bahari, yanaingia na kutoka.
Kuna wakati maji yanakuwa masafi, baadaye yanachafuka.
Ndio samaki tunakisia kama samaki kama 1000, kwa sababu wasije kuwa kama hivyo unavyozungumza wakawa wanaharibika, halafu ikawa joto jingi na kuwa yale maji yalivyo, ili wapate hewa.
Ni samaki gani ambao mko nao?
Samaki tulionao ni mwatiko. Na hususan siku za mvua huwa wanazaliana kwa wingi. Wanazaliana kwa mvua, wanazaliana katika mikoko, sehemu kama za mikoko wanazaliana. Bwawa hili na hili ndio tunalolishisha. Lile kule ndo kwanza tulipo mkurugenzi alisema haya mabwawa anayataka. Katika kuwataka tukaamua vipi, tukaamua tuwatoe hawa samaki. Tukaona kuwatoa tutapeleka wapi? Tukaamua tuchimbe bwawa jingine, ndo lile kule, lakini kule hatujatia samaki.
Ni kwa muda gani ambao mnaweza mkachukua kutengeneza lile?
Lile tulikuwa tunatengeneza kwa muda wote mpaka tumeliacha mwezi wa Ramadhani, na mpaka time hizi hatujaja. Lakini tulisema tuitane kikao, tukishaitana kikao ili tufanye promise wa kulitengeza haya mabwawa yote, kwa sababu mnaona tena ndo ashaanza kuharibika hili ile kule, tuje tutengeneze.
Kwa upande wa changamoto, labda changamoto gani ambayo mnapitia wanakikundi?
Changamoto tele tu.
Naam.
Ya kwanza, hatuna msaada. Yaani tunajitolea sisi kwa sisi tu wenyewe. Hatuna msaada aina yoyote isipokuwa tunakuja hapa kwa vyakula tunatoa sisi wenyewe, michango tunatoa sisi wenyewe, lakini hatujawahi kupewa msaada aina yoyote. Ndio ikawa tunashindwa kuja hapa, ndio tunajipanga tena upya.
Asante.
Mpaka hivi sasa tunatoa tamaa tena.
Nipo naye pia mshika fedha anayetamuliza masuala mawili matatu kuhusiana na kikundi chao hicho ambacho wameamua wanawake pamoja na wanaume kuungana kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba zile ndoto ambazo wanazihitaji kutimia. Habari.
Nzuri. Mimi naitwa Mwaka Duchi Mpemba, mkazi wa Mkokotoni. Mimi ni kama ni msaidizi wa mshika fedha.
Ukiwa kama ni mshika fedha, ni mikakati ipi ambayo mmeweka ili muweze kujitangaza zaidi?
Mkakati mkubwa tuloweka katika kikundi chetu cha ufugaji wa samaki, kwanza kujiimarisha sie wenyewe wetu na kuweka tangazo wanaopita njiani na wanaopita barabarani na wanaopita majumbani, kuweka kivutizi cha kuja na wao wakaja kujiunga katika kikundi chetu cha ufugaji wa samaki.
Na tangu muanze kufanya kikundi hichi na mkaamua kutengeneza bwawa kwa ajili ya kuhifadhi hao samaki, ni manufaa gani ambayo yameweza kupatikana ukiwa kama mshika fedha katika kikundi hichi?
Manufaa, kusema ukweli, hatujapata manufaa aina yoyote. Maana mara ya mwanzo tulikuja tukatengezewa, alikuja kutusaidia rais wetu Mama Samia, kuja kuleta watu, kuja kutujengea, lakini dawa zilizotiwa kwenye shimo letu, wasamaki walikuwa tushatarajia wenyewe tuwachukue tuende tukauze, lakini katika dawa za kutengezea shimo walipata mtihani mkubwa, alifariki. Tukaanza kutia tena mara ya pili, mara ya pili, mpaka muda huu ndo tunatamaa.
Na kwa nini mnatia dawa wakati maji ambayo wanatumia ni maji ya bahari? Kwa nini mmeamua kutia dawa?
Walitia dawa wahusika walioletwa kutengeza shimo. Kwa kuzungumza hivi kuwa saruji kama haikutiwa dawa kwenye shimo inapukutika, lakini wanapotia dawa zao inakuwa madhubuti, hata kuingia maji haiwezi kuharibika.
Na ni kwa muda sasa, kama unavyosema kwamba mmeweza, mnahisi mtafanikiwa, ni ipi haswa ile lengo lenu la mwanzo baada ya kufanikisha labda samaki kukua kama mnavyohitaji ili muwatoe muwapeleke sehemu?
Lengo letu kubwa sisi kuvuna kwetu, kuwachukua tukawapeleka masokoni, tukaenda tukaweka mnadani, tukapata pesa, tukazidi kuendelea kwenye kikundi chetu, tukazidi kuweka maendeleo. Maoni yangu nawaambia kina mama, kina baba, vijana wakae kama tulivyokaa sie, tukaunda kikundi chetu, tukajiimarisha, matatizo madogo madogo tunasaidia waume zetu majumbani, hata sisi tukitokezewa na shida zetu tunaweza tukajikwamua. Na chengine tunaomba sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itutizame kwa jicho la huruma. Tunahitaji vifaa zaidi, kama uharibifu tunakujua na watu wengine wanatuharibia. Tunataka sehemu za kujengewa kando ya mashimo yetu, na serikali izidi kutusaidia. Tunataka nyumba ya wageni wetu wanapokuja, hata kama nyinyi mpate sehemu ya kukaa ya utulivu, sio sehemu ya vibanda kama vile inakuwa sio sehemu mzuri. Hata sisi tunataka hapa ulinzi uliokuwa mkubwa, maana nakuja watu wanatuharibia, tunafanya, tunatengeza, yani tunajitahidi mwisho wa nguvu zetu. Inafika stage mpaka tunasema he, tushachoka, lakini hatuwezi kusema tushachoka, maana hicho tunachokitafuta hapa maendeleo, kujikwamua sisi pamoja na watoto wetu na kizazi kinachokuja. Tunaondoka sisi, lakini kizazi chetu kinachokuja kiendelee kama tulivyoendelea sisi.
Naam, siku zote naomba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini kina mama tukiwezeshwa basi tunaweza. Lakini Vile vile uwepo wa kina baba unatuwezesha zaidi kuwa makini na kuwa tuko katika ule utayari wa kufanya jambo. Mi jina langu ni Amina Ali, kama ulivyosikia kina mama hawa ambao wameongea kuhusiana na bwawa hili. Nikusihi uendelee kuifuatilia YouTube channel yako ya Nahodha Media TV. Kumbuka kipindi hewani kilikuwa ni Harakati Zetu. Bye bye, nikutakie siku njema. Asante kwa kuangalia video hii.